Harambee, harambee mama, harambee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nisikilizeni, hamasa nisikilizeni. Saa hizi tujibu tu kwa kifupi. Hamasa imeshakuwa ya kutosha, sawa eh? Tunatambua uwepo wenu. Tupo wengi sana, tupaze sauti. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Ng'ara Dr. Samia ng'ara! Ng'ara CCM ng'ara! Hamjambo. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijazungumza maneno mafupi sana ya kukukaribisha, niwaombe wenye viti wa wilaya wale watatu tukimwacha mwenyeji waje hapa dakika moja moja wasalimie wenye viti. Haya, tuwasikilize wenye viti wetu wa wilaya dakika moja moja watusalimie. Karibuni.
CCM oye! Iringa oye! Mama Samia kuchanya! CPA Makalla kuchanya! Mheshimiwa Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi, Mheshimiwa Makalla, mimi naitwa George Peter Magelasaka Venuke, ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Mufindi. Hapo vipi? CCM kwa kuja Mufindi na leo uko hapa mjini na kupongeza sana. Karibu sana Mheshimiwa Makalla. CCM oye! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu uenezi, siasa na itikadi, Comrade Makalla, niliye mbele yenu ndugu zangu, kwa jina naitwa John Mwachezang'ombe Kitewe, ni mwenyekiti wa Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama msimamizi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yangu, mbunge yale ambayo mbunge wangu ameyazungumza ndiyo ambayo yametendeka kwa chini ya uongozi shupavu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa sisi Kilolo tunasema kura zote za ndio tutampa Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa kauli hii, kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kilolo, na kuomba utufikishie salamu hizi. Baada ya kusema haya, niseme kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
CCM oye! Bado nyosha mkono wako juu ili mgeni rasmi aone Iringa tumechangamka. CCM oye! Utekelezaji wa ilani oye!
Mgeni rasmi,
Mgeni rasmi oye! Na nyinyi wenyewe oye! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu.
asalamu alaikum.
Asalamu alaykum.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa mgeni rasmi, jina naitwa
mimi kwa majina naitwa Constantino Kiwele, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Iringa Vijijini.
mwenyekiti wa
Karibu sana Iringa Vijijini, asanteni sana.
CCM oye!
Tunapoanza shughuli yetu hii ya mkutano huu, Mheshimiwa
Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa hajafika, alikuwa kwenye majukumu mengine. Tulipokea salamu kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya. Sasa kwa sababu mkuu wa mkoa amefika, basi walau naye atusalimie.
naye atusalimie. Karibu sana Mheshimiwa mkuu.
CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, katibu mwenezi wa chama chetu, ndugu viongozi wote wa mkoa na wilaya, ni kweli tukianza nilikuwa na shughuli, lakini shughuli hii ikabidi lazima na mimi nije. Ndugu mwenyekiti, ndugu zangu wa Iringa, kwanza ndugu mgeni rasmi, jambo moja ni kuhakikishie mkoa wetu uko salama, kwa maana ulinzi na usalama wa mkoa wetu uko salama. Lakini pia nikuhakikishie ndugu katibu mwenezi, Chama cha Mapinduzi Iringa kiko vizuri sana. Mimi kama kamisa, tunajua Wanairinga wanasubiri kazi waimalize mwezi wa 10. Na ndugu katibu mwenezi, Wanairinga kazi hii walianza mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na ndio maana mkoa wa Iringa tuliongoza Tanzania kwenye ushindi wa serikali za mitaa. Waliongoza kwa sababu moja tu, kwa kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana. Mlitukabidhi ilani, tumeisimamia na wananchi hawa wameelewa. Na kwa sababu hiyo ndio maana mwaka jana wakaamua kuanza kulipa deni lao kwa Rais Samia. Na wanasema watamalizia deni lao mwezi wa 10, na kwa sababu watakuwa wamelipa wamechelewa, watalipa na interest juu. Kwa hiyo ujumbe wetu mpelekee Rais Samia anapopanga mipango yake ya uchaguzi, yeye na mgombea mwenza wake Daktari Manuel Nchimbi, waambieni Iringa kazi imekwisha. Wanairinga wanachojua ni kukichagua Chama cha Mapinduzi. Watamchagua Samia kwa kura nyingi sana, watachagua wabunge, watachagua na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Na ndugu mwenezi, tunasema haya sio kwa sababu yoyote ile, ni kwa sababu ya kazi, ni kwa sababu ya kazi ambayo Rais Samia ameifanya. Ndugu mwenezi, wakati tumepata Tanzania tulisema tuna maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Kama kuna wakati toka tumepata uhuru maadui hawa wamefanyiwa kazi, ni wakati wa zamu ya Rais Samia. Amefanya kazi kubwa sana kwenye mashule, kuanzia shule za awali. Amefanya kazi kubwa sana kuanzia kwenye zahanati mpaka hospitali za mkoa, na anafanya kazi kubwa sana kwenye kuondoa umaskini wa watu wetu. Kwa mimi kama kamisa wa mkoa huu najivunia kuwepo hapa Iringa kwa sababu ya kazi yetu imekuwa rahisi, kwa sababu rais anaifanya mwenyewe na kwa juhudi kubwa sana. Na mwisho nimalizie kwa kukuomba ndugu katibu mwenezi, ama kukupongezeni kwamba mmeamua kuja na slogani mpya inayoakisi hali ya ubinadamu, kwamba tunakwenda kufanya kazi lakini na utu wa binadamu tutautunza. Hili ni jambo kubwa sana. Hawa ni binadamu, wangetamani kuona utu wao unaheshimiwa.
Na chama pekee kitakachoheshimu utu wenu ni Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, ndugu katibu mwenezi, nakukaribisha sana Iringa, lakini sisi na viongozi wa chama tumejipanga na tuko tayari kwa maelekezo yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Una imani na Samia. Una